Kwa hiyo leo hardly kuna watoto 685 wameshiriki kwenye hili zoezi la leo. Tukifanya upembuzi mzuri, hatukosi talent ambayo ni best. Na mimi bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya au ni bahati nzuri, nimekuwa hapa toka saa 5 nilipokuja, na nimekuwa kwenye pitch pale, nimekuja kukaa baada ya mazoezi kuisha. Nimeona kwa macho yangu there's a lot of talent hapa, a lot of talent. Kuna vipaji vya hali ya juu. Tukiweza kuwekeza kwenye watoto wetu muda mchache ujao, hatutakuwa tuna sababu ya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kutafuta wachezaji. Na kama kuna mtu anayepata shida kutafuta wachezaji ni mimi, sababu kila saa naangalia akitoka Diarra nani anaingia, si ndio? Akikosekana ndani ya nchi inabidi niende nje ya nchi kutafuta goalkeeper, fullback ya kulia, fullback ya kushoto, central defender. Yaani tunapata shida kwa sababu hakuna quality. Na mpira sasa hivi umekuwa na ushindani mkubwa. Siwezi tu kusajili kwa sababu wewe labda mimi babako namfahamu au mamako namfahamu au ni rafiki zangu au ni Mtanzania mwenzangu. Hivyo sio vigezo vya kusajiliwa. Vigezo ni kuhakikisha mchezaji ana ubora ili aweze kucheza. Kwa hiyo niwatie nguvu. Kwanza tunaelekea sehemu sahihi. Hii program ni maalum kabisa kwenye kuidentify talents. Tukitoka kwenye talent, mtaona Yanga imeshaanza kuweka jitihada. We have a technical director, Mr. Paul. Now we have the head of youth, Mr. Badru. He is going to put all the efforts for your development. Taweka jitihada zote kuhakikisha mnakuwa kwenye misingi ya uchezaji mzuri. Nitoe wito pia kwa wazazi ambao wanaweza, tuna window ya Yanga Soccer School, ni eneo ambalo watoto wanafundishwa, ina malipo kidogo. Mlete mtoto wako, kama una kiwango kimepungua, mlete mtoto wako, tutajadili na tutakusaidia. Dhamira ni kutoa elimu kwa hawa watoto.